Ninachokuombeni vijana wenzangu, muwe makini na viongozi ambao wanataka madaraka, ambao hawana hadhi ya kuwa na madaraka hayo. Mmewasikia wakisimama kwenye viriri wanasemaje? Wanasema, juzi nimemsikia Othman Masoud, mame huwa anamtaja afahamu namzungumza yeye. Anawaambia wananchi ambao anahutubia kwamba yeye hawezi kushindwa na mpita njia. Yaani rais wetu wa Zanzibar ambaye amemwapisha, ambaye amefanya naye kazi, ambaye ni bosi wake, anamuita mpita njia. Huu ni ukosefu wa adabu, na niseme wazi, yule Othman Masoud, sisi CCM tunapitisha farasi, wao wanapitisha punda kirongwe. Hadhi ya Dr. Mwinyi na Othman Masoud ni ardhi na mbinguni, vitu viwili tofauti. Na nimwambie Othman Masoud, yeye atabakia kuwa mkubwa wa ACT, si wa Chama cha Mapinduzi. Anapozungumza lugha zake ajue kwamba anazungumza na bosi wake, na ni mtu ambaye kala kiapo, na unafiki wake basi unavyokuwa mbaya. Anatembelea magari mazuri, anapokea mshahara, kashachukua kiinua mgongo, analindwa. Halafu nyinyi mnakuja kuambiwa tarehe 28 mutoke. Nchi gani mtakayotoka tarehe 28 ambayo iko kinyume na katiba na taratibu mkaachiliwa? Nianze. Nyinyi mnajua kama Othman Masoud wanaye wakubwa wote wapo Uingereza au hamjui? Wanaye wapo Uingereza, yeye analindwa. Maana yake siku ya kufanya vurugu yeye atachukuliwa na watu wa vyombo, atahifadhiwa kwa cheo chake. Watakaopigwa na kuumizwa ni wananchi wa kawaida. Nikuhusini vijana wenzangu, jipangeni kumchagua rais wetu kipenzi na mkapate kazi na ajira, maisha yenu yawe mazuri na biashara. Na wala msitiwe fitina. Dunia nzima kuna nchi 195. Hakuna nchi hata moja duniani iliyoweza kuajiri vijana wote kwenye serikali. Ajira zipo namna tatu katika dunia: ajira ya serikali, ajira ya watu binafsi wanapofanya investment wanakuajirini, na ajira ya kujiajiri nyinyi wenyewe baada ya kuwezeshwa au kutokana na kipato cha familia yenu mnavyojiweza. Sasa mnapoambiwa hapa wamejaa maskini nchi zote, na waje wakwambieni wanaposimama, waulizeni, tuambieni nchi gani imeajiri 100% kwenye serikali?
Sera zao mbovu za shari, za uongo, za fitna, za uzushi, za ugomvi, za uhasidi, za uadui.
CCM oye! Lakini pia waulizeni wakija, kuna nchi gani katika 195 ambayo haina maskini? Kawaulizeni hilo swala. Lakini kawaulizeni katika nchi 195 nchi gani ambayo haijawahi kukopa, waje wakwambieni. Sasa wanapokuja kusimama, nikwambieni ndugu zangu, muwe makini sana Wanapemba, mnapendwa sana na rais wa Zanzibar.